Laini vile mheshimiwa wa majimbo alikuwa anafanya.
Mm. Mm.
Hapo sasa ndio unaenda moja kwa moja unasaidia mtu wa chini.
Mm.
Lakini ikiwa labda utahusishanga tu mtu wa ofisi yako kulingana na hao watu labda basari. Wewe ndio sawa umefanya, umetoa, umefanya. Lakini sasa kufikia labda mtu mwenye ako chini kabisa, labda tutapitia kwa njia nyingine labda kutoa hongo ndio labda mtu asaidie huyu. Kama ni 10,000, 10,000 ya basari, mtu atakuitisha shilingi 2,000.
Mm.
Unaona? Sasa hapo hivyo Makali nasema Mheshimiwa Makali uko unaendelea mzuri, isipokuwa hawa watu wa chini chunguzana nao sana.
Mm. Mm.
Kulingana na max yake mimi napeana tena 9.
Nine.
9.
Mm. Mm.
Na kulingana na umesema kulingana na Mheshimiwa MCA.
Mm.
MCA Bishop. Mambo ya Mheshimiwa Bishop hapa kulingana na hii wodi yetu.
Mm.
Hiyo sitaiongelea sana. Hiyo mimi Bishop nampenda lakini nitairuka. Mimi sitaki mtu anitembelee kwangu
Asante sana Koti, asante sana.
anitoe shingo bwana.
That is a story for another day. Hapa ameongea kama mwanaume. Umesema mambo yenye yako, lakini kuna mtu umeruka mtu mmoja, senator.
Senator.
Mm.
Ya kulingana na senator, senator ameingia pia juzi kwa useneti yake hii.
Mm. Mm.
Na yeye labda vile mimi naona atasoma sana kazi ya useneta, yani hajaielewa kazi vile inaendelea.
Mm.
Labda pia nikimpeana muda anaweza fanya labda mzuri zaidi.
Mm.
Lakini kulingana na mimi na marks yenye naweza mpatia,
Mm.
Wakoli marks yenye naweza mpatia. Najua kusema tu ukweli sioni marks yenye naweza mpatia. Yaani hiyo ni ukweli wa maneno.
Kumbuka huyu.
Angekuwa papa mwenyewe wa Roma ningeongea, lakini sasa ni Wakoli na ameingia juzi.
Mm. Mm.
Sitaki tudanganyane. Hata ungeniuliza mama wa kaunti pia ningekuambia, lakini hujaniuliza hiyo swali.
Mm.
Lakini kulingana na mheshimiwa Wakoli, bwana sidanganyane bwana.
Nitakuja. Mm. Mm.
Sioni marks bwana. Hiyo ni ukweli tu wa maneno. Sijaona.
Asante sana Godi, asante Godi.
Sijaona.
Tutakuja, is a topic for another day. Tunakuja sasa, tunakuja kwa msanii mwenyewe. Nataka msanii, kwa sababu wewe unadili na mambo ya usanii, mambo ya sanaa, utuambie viongozi wetu hawa wa Bungoma County, unaweza kuambia watazamaji kuna kitu chochote wamefanya cha kusaidia mambo ya usanii ama bado? Mm.
Mi siwezi jua Bungoma in general, lakini niseme maybe kuongelea ward yetu.
Yes. Yeah.
Sahii bado kwa ward yetu kidogo sijaona, na pengine kama iko kwa mikakati inapangiliwa, ni pengine sijajua, lakini sijaona kwa sasa kwa ward yangu, but maybe iko kwa mikakati, sitasema hiyo juu sijui.
Mm. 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 Yeah.
Hiyo mheshimiwa mwenyewe Bishop Caleb mwenyewe atakuwa kwa position ya kujibu.
Mm. Mm.
Lakini for now sijaona, ni kama venye watu wanasema barabara tutengenezewe na bado haijatengenezwa, na pengine iko kwa mikakati yake, na pia venye tunasema ndio pia ameingia, maybe pia tumpe wakati, unaona, pia tumpe wakati apange ofisi yake files, alafu maybe atafika pia kwa sisi wasanii.
Mm. Mm. Kwa mikakati. Mm. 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 Mm.
But siwezi sema kitu yenye sijaona bado, sijaona bado.
Mm. Asante sana watazamaji, leo tumekuwa kwa mjadala kali sana, lakini kitu chenye nataka kukumbusha majamaa wetu hapa kwamba mtoto wa siku moja anakufa, mtu wa miaka 100 anakufa. Hata ukiwa na siku moja kwa tumbo unaweza toka. Hiyo ni ya wazee, hiyo naachia wazee wenyewe wataangalia hayo mambo yenye tumesema ni kani, lakini usisahau kutufuatilia kama uko kwa hiyo group Bukembe, tafadhali. Sisi kitu yenye tunawaomba, tafadhali tutumishe amani, kwa sababu hii Bukembe ni yetu na sisi ndio tutaipeleka mbele, tena tunaweza ipeleka chini. Mambo ya malumbano hatupendi, lakini tunahakikisha kwamba kila mtu anapewa nafasi yake ya kuongea bila matusi yoyote kwa viongozi wetu, kwa sababu sisi ndio tuliwachagua.
Yeah.
Na wewe kiongozi, ukisikia sauti ya mwananchi ikikukosoa, si ati wanakuchukia, wanataka urekebishe ndio tuendee pamoja. Kwa hivyo kufikia hapo naweza kusema asante wale wametufuatilia, lakini unaitwa nani? Umekuwa nani? Labda ambia watazamaji.
Nimekuwa Godfrey Simiyu, chairman wa wanasema manamba ama ma directors Bukembe stage.
Mm. Mm. Asante sana Goti mwenyewe aseme jina lake.
Sawa sawa. Hey, inatisha haya bwana.
Nasema labda waambie watu jina lako la mwisho alafu tuende.
Okay.
Mm.
Ya, majina yangu naitwa Kodi Driver, kutoka hapa Bukembe.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe ni fan wa Sulwe FM.
Mm.
Sisi ndio Huwa tunaongelea mambo ya kupambazuka asubuhi, tuone waheshimiwa wamefanya nini na nini, kuwakosoa na tusiwakosoe, labda pia nyinyi mtukosee.
Mm. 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 Mm.
Ndio kukosoa hiyo pia sisi tunakosoanga kwa sababu inafaa mfanyie watu maendeleo kulingana vile wanataka.
Mm.
Si ati labda tukosane ama tuwe na uoga ya kuongea kwa sababu watakutembelea.
Mm.
Yeah.
Mm. Asante sana Koti. Hiyo ndio inafanya napenda kina Koti. Anaongea bila uoga. Lakini nataka labda msanii huyu, labda mlikuwa mjui title yake ingine. Huyu anaitwa marketing officer wa Okhwa Lupao Media. Alafu pia ni Shadi na.